Tunapozungumzia swala la uzuri na urembo hapa Bongo, hatuwezi acha kumtaja Paula Kajala. Of course yeye ni mrembo sana. Hopefully hilo utakuwa umelishuhudia, na sasa hivi ana miaka 21 tu, so you can imagine hapo bado ni mtoto mdogo sana, lakini urembo wake unawadatisha watu wengi. And of course anastahili kabisa kuingia kwenye hii list ya watoto wa mastaa ambao ni warembo sana. Tutaenda kuangalia siku ya leo list ya watoto wa mastaa ambao ni warembo na wanasumbua sana hapa Bongo. Sasa kwa upande wa Paula Kajala, yeye ni mrembo, ukiangalia bodi yake iko vizuri sana, midomo yake, lips zake ndo ambazo zinawachanganya watu wengi sana. And of course yeye pia ni mtu ambaye yupo kwenye fashion sasa hivi, kajiingiza kwenye masuala ya kuuza nguo, makoba, nywele na vitu kama hivyo, anauzaga vitu vingi sana of course Paula Kajala. So hivyo ni vitu ambavyo vinamfanya endelee kujizingatia zaidi kwenye urembo wake, lakini pia style zake za nywele uwaga zinakuwa oji sana, ni uwaga zinapendwa na watu wengi. Nataka nikurudishe tu kwenye posti ambazo ameziposti siku za hivi karibuni. Unaweza ukaona hapo akivaa hizo boyfriend jeans, miwani zinamtoa sana, au kwa sababu yuko na Marioo sasa hivi kuna namna anamfundisha unyamwezi sana. So huyo ni Paula Kajala ambaye anashika nafasi ya kwanza siku leo. Namtazama hapo ambaye anastahili kabisa kuingia kwenye hii listi ya watoto wa mastaa ambao ni warembo sana. Ni Paula anapovaa kitu chochote kinamkubali, and of course akijawahi kumkataa kitu chochote, yani akivaa gauni linakaa, akivaa style yoyote ya nguo uwaga inamkaa. So huyo ni Paula Kajala ambaye anashika hii nafasi, and of course tumtazame mpaka nafasi inayofuata kwa mtoto star mwingine ambaye tunaenda kumwangalia hapa. Of course hapa tunaenda kumtazama, huyu ni Sonia Monalisa, mtoto wa Monalisa yule mwigizaji. Huyu ni mtoto ambaye anasoma nje hapa Bongo, kidogo kukaakaa imekuwa ni changamoto of course. I think ni kule Uturuki ndo ambako anasoma kama kumbukumbu zangu zitakuwa zipo vizuri, kitu kama hiko. Sasa huyu mtoto bwana, uzuri wake unakuja hapa. Ni mtoto fulani hivi ambaye amerithi sana rangi ya mama yake of course. Kairithi rangi ya mama yake, ni beauty fulani hivi, kala fulani hivi nyeusi ambayo imekorea. So hapo ndipo ambapo urembo wake unaanzia. Ni sio mtu ambaye anajichubua, mtu ambaye anatumia mkorogo, unaweza mkorogo of course, unaweza kumwangalia vizuri hapa urembo wake namna ulivyo na namna alivyokuwa mdogo, mwili wake upo sawa. So akivaa nguo yoyote ile inamkubali. Kwa upande wa Sonia Monalisa ni mtoto fulani hivi ambaye ni mrembo sana, na hopefully kama angekuwa anaishi hapa Bongo basi watu wengi sana angekuwa anawakimbiza. Sasa hivi yupo huko nje ya nchi sasa hivi, so ndio maana watu wengi sana wamfahamu, lakini ni moja kati ya watoto wa mastaa ambao ni warembo sana, and of course baadaye watakuja kukimbiza sana huyu kwenye miaka 22 hivi 21, kama Paula tu, hawajapishana sana sana. Ni mtoto ambaye anasoma chuo sasa hivi, so ni mrembo sana tunavyomzungumzia Sonia Monalisa. Kwanza kafanana na mama yake, na tunatambua kwamba mama yake pia ni mrembo yule Monalisa. So huyo ni Sonia Monalisa ambaye anaingia kwenye hii list na anastahili kabisa kuingia kwenye hii list siku ya leo. Ana nywele za asili, yani vitu vyote ni vingi sana. Tukisema tuanze kuzichambua sifa zake hapa, hopefully tutakesha sana. So huyo ni Sonia Monalisa, tuangalie mpaka nafasi inayofuata hapa. Tunaenda kumtazama huyu ni Baby Fantastic of course. Leo hawa Black Beauty wameshika sana hii listi. Huyu ni mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye amezaa na Majizo. Kwa upande wa Majizo ndipo kwamba rangi yake ni nyeusi fulani hivi, so karithi hii rangi kutoka kwa babake. Sasa huyu mtoto kiupande fulani hivi kafanana na mama yake sana, kuanzia midomo ambayo anayo, macho yake. Hapa nataka ni zoom kidogo haya macho uyatazame uzuri, unaweza ukaangalia hapo hayo macho yalivyofanana na mama yake, nikafanana na mama yake sana. So tunatambua kwamba mama yake ni moja kati ya wanawake ambao ni warembo sana na wazuri hapa Bongo, and of course amekuwa akiwahangaisha masela wengi sana. Sasa mtoto akifanana na mama yake lazima atakuwa mzuri sana, na vya kurithi hapa vimezidi. Huyu mtoto ni mzuri sana na anaonekana ni mtoto ambaye anapenda sana fashion. Ukiangalia hizi picha zake ambazo amepiga hapa na mdogo wake, ni picha fulani hivi ambazo zina unyamwezi mwingi sana, mambo ya fashion yamehusika humo ndani. So anaonekana ni mtoto ambaye atakuja kupenda fashion sana hapo baadaye, na huyu ni mtoto mdogo sana. Na kwa upande wake pia akivaa haya mavazi ya Kiislamu yanamtoa, akivaa hayo mavazi ya fashion yanamtoa. So ni mtoto fulani hivi mkali sana, na anaonekana atakuwa Mrefu na huo mdomo, yani kafanana na mama yake sana, unaweza kumwangalia vizuri hapo. Hii ni sura ya Hamisa Mobetto kabisa, sema ndio hivyo tu. Huyu kama Black Beauty of course kachukua rangi ya babake. So huyo ni Baby Fantasy ambaye tunamwangalia kwenye hii nafasi na anastahili kabisa kuingia kwenye hii list siku ya leo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, and of course hapa tunaenda kumtazama mtoto wa Maizumo. Pia Maizumo anastahili sana kuingia kwenye hii listi. Maizumo ni mtu ambaye ni mtoto ambaye of course anapenda sana kuvaa hizi nguo ambazo zinakuwa ziko on trending. Kama hii hapa Starboy, ni mapulovo fulani hivi ambayo yamevaliwa sana sana miaka fulani hivi ya 22, 2022, 2021. Of course ni mapulovo ambayo yaliingia sana. Sasa kwa upande wa huyu mtoto kafanana sana na mama yake, of course yule Habiba, kafanana naye sana. Huyu ni mtoto wa Zumo, Zumo yule mchekeshaji, lakini pia Maizumo hopefully utakuwa unamfahamu. So kwa upande wa Maizumo ni mtoto fulani hivi ambaye ni mrembo sana, ana rangi ya asili, rangi yake ni kama maji ya kunde hivi, kama mweupe fulani hivi. So ni mtoto ambaye yuko kawaida, sio mfupi sio mrefu, anaonekana ni mtoto ambaye atakuwa vizuri sana hapo baadaye. Na nywele zake hizi hapa, nywele zake ndo ambazo zimekuwa zikiwadatisha watu wengi sana, ni sio kuwadatisha ambako utafikiria wewe, ni kuwadatisha kwamba kumpenda huyu mtoto ni mzuri sana sana sana. So huyu ni Maizumo ambaye na yeye pia anaingia kwenye hii list siku ya leo. Ni mmoja kati ya watoto wa mastaa ambao ni warembo, na huyu upande wake yeye anaingiza pesa ndefu sana. Ni mtoto mdogo ambaye anafanyia kazi na makampuni mengi sana. So huyo ni Maizumo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata hapa, tunaenda kumtizama. Huyu ni mtoto wa Gigy Money. Huyu ni mtoto wa Gigy Money ambaye anaitwa Maira Mane. Sura ya mama yake kabisa hii, na sura ya Mojay kaichukua pia. Kwa Mojay ndo kachukua sana of course. Huyu ni mtoto ambaye sasa hivi anaendelea kukua na bado kwenye suala la fashion tunaendelea kumwangalia, lakini ni mtoto ambaye mrembo sana. Yani ukizungumzia urembo basi urembo wa Maira ni mzuri sana. Ukiangalia sura ya mama yake na sura yake kidogo zinashabiana hivi, hiyo midomo imeendana. So tunatambua kwamba Gigy Money pia ni mzuri sana. Kwa hiyo kwa upande wa Maira pia lazima awe mzuri cause baba yake ni Samboi pia na vitu kama hivyo. So ni mtoto ambaye amepata wazazi ambao wana muonekano mzuri sana. So na yeye amerithi na muonekano wake sasa hivi uko vizuri sana. Maira Mane meno yake yamekaa vizuri sana, of course mdomo wake umekaa vizuri, ana lips nzuri, mtoto ambaye labda mimi namtabiria kuingia hata kwenye fashion baadaye. Kama hapa unavyomwangalia amevaa hili vazi ambalo hopefully ilikuwa ni photoshoot kwa ajili ya birthday yake, lakini ikapendeza sana sana. Ukiangalia hapa akapiga picha na mama yake pia wamependeza na zimewatoa kinoma noma. So huyo ni Maira Mane. Tuangalie mpaka nafasi ya mwisho ambaye tunaenda kumtazama leo ni mtoto wa hopefully Mona Lisa, mnamfahamu. Kuna watu hapa ambao wanaweza wakacomment wakisema kwamba Mona Lisa mbona kama ni mkubwa, lakini na yeye pia ni mtoto wa star, mwigizaji, lakini pia ni mtangazaji wa radio na TV, namzungumzia Natasha Mamvi of course. Sasa yeye ni mtoto wa star ambaye sasa hivi kakua, ni mkubwa naye pia, na ana mtoto ambaye ameingia kwenye listi, lakini na yeye pia ni mzuri na mama yake ni star. So nimeona sio mbaya kumuingiza kwenye hii listi. Kwa upande wake pia ni bidada ambaye ana rangi ya asili sana, and of course weusi wake ndo ambao unaendelea kumpendezesha. Ana shape ambayo akivaa suari na mkaa, and of course nguo zake zinampendeza kinoma noma ambazo anazivaa. So kwa upande wa Mona Lisa ni moja kati ya warembo ambao wapo kwenye Bongo Movie sasa hivi ambao ndo wanaishia ishia hivyo, warembo fulani hivi Black Beauty ambao hawatumii mkorogo, hawatumii vipodozi vyovyote na wanaendelea kuonekana wazuri sana. Swala la filter kwao limekaa pembeni, lakini wana muonekano mzuri sana sana sana. So huyo ni Mona Lisa ambaye naye pia akaingia kwenye hii listi na ndo anatufungia hii listi siku ya leo. Wewe pia unaweza ukaniandikia hapo mtoto wa star ambaye unamfahamu ni mrembo kweli kweli, yani unaweza ukaniandikia hapo ambaye sijamtaja hapa, wewe pia inawezekana ukawa unamkubali. Subscribe and make sure you turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinaiko hapa. Hii ni The Third TV, endelea kusali hapa kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.